Karibu ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inaikuwa kwa kasi sana duniani. Jina langu ni Mathew Ndeva, Mathew Ndeva, sauti ya kifalme, ikiwa nawe hapa katika kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12. Neema inatosha, hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Twende Shilo, bado pana matumaini. Back to the root. Mtumishi wa Mungu, msikilizaji wetu na pia mtazamaji na mfuatilizi wa redio hii popote ulipo, Bwana ametusaidia, tumetamba mitandao ya kijamii, Facebook yetu page Radio Fortune Africa, unatupata katika njia iliyo nzuri tena bomba nzuri ya kupendeza kabisa. Ukienda Google na Google tu Radio Fortune Africa pia unatupata, na Baba ametenda makubwa tena mema zaidi. Pia YouTube tunapatikana kule, unatufollow ukiwa YouTube, una share, una like, una comment, pia una subscribe. Inakuwa ni jambo la maana sana. Tukiwa hewani unapata notification iliyo bora tena nzuri kabisa. Nambari yetu ya simu pia ni 0748836127. Popote ulipo unaweza andika ujumbe mfupi ama kupiga moja kwa moja ndani mwa Radio Fortune Africa. Zaidi ya yote, simama na kituo hiki ili tukaweze kutamba tena sehemu ya pili ambayo tunaita FM. Tunatamani upenyezo, Mungu atupe kibali ili tupate kuwafikia mamilioni ya watu sehemu ya pili, na utukufu wa Mungu utainuliwa milele. Basi till namba yetu ni 4561 468 na Bwana akubariki sana. Zaidi ya yote pia tunapoweka posta zetu katika mitandao ya kijamii tunaweka na linki. Tumia linki hiyo kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa na Bwana atakubariki kabisa. Biblia inasema hivi kwa neno la matumaini asubuhi njema kabisa. Kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa 31. Basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Asubuhi njema kabisa, neno lake Baba libarikiwe na liinuliwe milele. Ni nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba? Basi tuseme nini? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Asubuhi njema kabisa, Baba yu upande wetu na atatupigania. Maana hata Israeli walipokuwa na Kristo, walipokuwa na Mungu katika safari zao, hata bahari iligawanyika wakavuka ng'ambo ya pili. Bahari iligawanyika, maana Mungu alikuwa pamoja na wao. Hata jangwani Mungu alipokuwa na Israeli, wakati walikosa maji aliwapa maji katika jangwa, wakati walikosa vyakula aliwapa vyakula. Je, Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Tutashinda. Hata magonjwa yanayekuja tutayashinda, maana Mungu yu upande wetu. Safari zetu zitafaulu, maana Mungu yu upande wetu. Mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa Bwana kutembea pamoja nasi na yuko upande wetu. Sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Maandiko yanasema hivi, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Nasema hata dhiki ije, tukiwa na Kristo tunashinda. Je, ni shida? Hata shida zije, kwa watu walio na Mungu wanashinda, wao ni washindi tena zaidi ya washindi. Je, ni adha? Hata adha ije, na amini kwa watu walio na Mungu wanashinda na safari zao zinafaulu. Au ni njaa? Nasema alisema wazi ya kwamba atatulisha, atatupa vyakula na kikapu chetu cha unga wa kukanda utajaa, unga wetu wa ugali utajaa. Njaa haitatuweza mwaka huu, maana Mungu yu upande wetu. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Au ni uchi? Nasema Mungu atulinde katika nguo zetu, hata kama ni nguo ni moja, tupate neema kwa nguo ile. Mungu atulinde na tubariki, maana hata wana wa Israeli katika safari zao za miaka 40 katika jangwa, Bwana aliwavisha, walivaa, Mungu alikuwa pamoja na wao. Bwana Mungu akulinde, msikilizaji wangu popote ulipo, na neema ya Baba ikae juu yako. Je, au ni hatari? Kila hatari itakayekujia mbele zako mwaka huu, Bwana akupigania kwa hatari hiyo yote. Hata nasema Israeli walipokuwa Babeli, Bwana aliwasaidia. Meshaka, Shadraka na Abednego walipotupwa katika hatari ya moto, tunaona mtu wa ina akionekana. Nasema katika mwaka huu mtu wa ina akuonekanie, mtu wa ina akuzingire, mtu wa ina akuhifadhi. Safari zako zote zibarikiwe. Mungu wa ajabu akulinde na akupe kibali. Mtu wa ine akuwe pamoja na wewe. Na jambo la mwisho, au upanga utakapotokea, nasema Bwana akupe upanga ulio bora, neno lake ambalo litakusaidia kupigana katika safari. Maadui watakuja kwa njia moja na Bwana atawasambaratisha kwa njia saba. Upanga Hautakuweza, maana Mungu yu pamoja na wewe. Asubuhi ya leo, popote ulipo msikilizaji wetu, tunatangaza anga yako imebarikiwa, njia zako zimeinuliwa, na siku yako ni ya baraka sana, na Mungu amekupigania. Mungu akiwa upande wetu, je, ni nani atakaye kuwa kinyume chetu? Je, ni nani atakayetupiga? Je, ni nani atakayetusukuma? Je, ni nani atakayetuacha? Mungu atatupigania. Na siku hii ni anga yetu imebarikiwa, milango yetu imeinuliwa, mikono yetu imebarikiwa, biashara yetu imepanuliwa, na lolote takalokuwa tunalifanya limepata utukufu mbele za Mungu. Bwana akulinde, Bwana akubariki na Bwana akuinue. Asubuhi yako iwe ya baraka. Tuombe pamoja. Baba, tunamwombea msikilizaji wetu popote alipo. Neema ya Baba ikae juu yake, kibali kimuongoze, uwepo wako ukae naye. Bariki maisha yake, bariki njia zake, umuhifadhi na kumzingira. Kama ana mgonjwa, mgonjwa anapona kwa jina la Yesu. Akiwa mgonjwa pia naye anapona. Panua biashara yake kwa jina la Mungu wa Israeli. Mbariki kazini na ubariki kazi ya mikono yake. Siku zote umzingire, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mpenzi msikilizaji wetu popote ulipo, Bwana ametulinda na tunashukuru kwa wema na fadhili zake, na hasa kwa umbali huu ametulete. Nasema hivi msikilizaji wangu popote ulipo, siku yako hiyo ya baraka tena ya kuinuliwa, na Mungu akuzingire, akuhifadhi, akuinue na akutende mema, na siku zote pokea kibali cha Mungu na neema ya Baba ikakuongoze. Tuna tili namba yetu ambayo tunasema simona kituo hiki tupate kununua transmitter nzuri ya kutamba sehemu ya FM. Mbali nawe pia tusalie kuwa hewani daima. Mungu atende makubwa. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Unaweza tuma kichache ulicho nacho, usichoke kusimama na kituo hiki. Bwana kulinda, kubariki na kutende mema. Asante na karibu. Kwa heri ya kuonana. Ni Radio Fortune Africa, kipindi Kisima cha Matumaini, naye Mathew Ndeva. Asante na karibu.